Taarifa iliyopo ni mwanasheria wa mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye pia ameanza mchakato wa kuweza kufanya uchunguzi kwa aliyeweza kuhusika na kutengeneza katuni ya udhalilishaji kwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Huku nafikiri kwa wale wengi ambao waliweza kuiona video ya kikatuni ambayo iliweza kupostiwa kwenye akaunti ya Yanga, na mpaka hivi sasa watu wamekuwa wakiona kwamba ni kama udhalilishaji kwa upande wa pili kwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Sasa Mo Dewji hajatoa tamko lolote na wala hajazungumza lolote, lakini ubaya ni kwamba wanasheria ambao wako karibu na makini kabisa kwenye swala zima la kuzingatia brandi ya mtu na thamani ya mtu kama mwekezaji wa klabu ya Simba, manake pia wanaichukulia kama kosa kwa klabu ya Yanga kuweza kumdhihaki na kumdhalilisha mwekezaji wa klabu ya Simba, na ni issue ambayo imeonekana kuwa ni serious sana, licha ya kwamba mwenyewe hajaizungumzia na wala hajaitolea ufafanuzi, lakini mpaka hivi sasa haijajulikana kwamba aliyeweza kushirikiana na kutengeneza jambo kama hilo, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Ally Kamwe anaweza kawa ndo amehusika katika issue hiyo. Lakini pia ikumbukwe kwa wale ambao wamekuwa wakiendesha hizo digital platform za klabu ya Yanga, basi tunaweza tukasema kwamba hao kwanza wanaweza wakawa na majibu sahihi ya kwamba je, ni kwa nini waliweza kuposti kwenye Insta story kuhusiana na kutaka kudhalilisha na kutengeneza utofauti kwa mwekezaji wa klabu ya Simba mara baada ya kutengeneza katuni ambayo ilikuwa inaonekana kwa maudhui ya kutaka kumdhalilisha mwekezaji wa klabu ya Simba. Sasa nisimalize maneno, nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa ushauri. Hii ni Hatuboi Media.